Hii ni aina ya minyoo inayopendwa sana katika mataifa ya Afrika Kusini. Minyoo hii inaitwa mopane na kitoweo kitamu kwa jamii nyingi.
Nimepata mapokezi mazuri, ingawa unapata mopane huko Afrika Kusini na pia nchi nyingine za kusini mwa Afrika. Watu wengi hawajui mabuu haya ya mopane, isipokuwa kwa wale waliokulia katika eneo ambalo kuna miti ya mopane. Kwa hivyo inafurahisha sana kuweza kuwa katika nafasi ya kuelimisha wanaokula mopane. Ndiyo, wamesikia kuhusu mopane, lakini hawajawahi kuwaona au kuwaonja.
Mjasiriamali alianzisha biashara ya mopane nchini Afrika Kusini, anataka kubadilisha jinsi minyoo hii inavyoliwa na inavyotazamwa. Kwa watu wengi, hasa kutoka mataifa ya Ulaya Magharibi, wazo la kula wadudu au minyoo huwajaza hofu.
Ni majibu ya kuvutia sana, hasa wale wanaosema unajua nini, ndiyo wanatisha kidogo kwetu, lakini tuko tayari kujaribu. Baadhi yao wana hofu. Tunachukua video hizi kuonyesha watu wanapoonja mopane kwa mara ya kwanza jinsi zinavyoonjwa, na mara wanapoonja wanasema ni watamu sana na wanaendelea kuonja.
Lakini minyoo hii inaweza kuwa chanzo muhimu cha lishe na ufugaji wao si hatari kwa mazingira. Mhandisi wa kemikali wa Afrika Kusini Wendy Vesela amepata njia ya kuigeuza minyoo hii ambayo imejaa protini kuwa unga ambao unaweza kutumika kutengeneza aina tofauti ya chakula ikiwemo biskuti, vitafunio vya protini na chokoleti.
Nimeonja tu chokoleti iliyoandaliwa kwa mabuu ya mopane. Kwa kweli ni nzuri sana. Chokoleti hii ina ladha ya chokoleti halisi, ilikuwa nzuri. Ilikuwa na vipande vichache vya protini hiyo ya mopane vilivyokuwa ndani. Ilivutia, ni nzuri.
Minyoo hii inapopikwa na kukatwa vipande vipande, vipande vya mopane vinaweza pia kutumika kama kiungo kwenye pizza.
Ilikuwa tamu. Tunapenda onyesho la Hostex. Ni ya kushangaza, kila kitu ni kipya. Kuna bidhaa mpya ambaye alijua unaweza kutengeneza unga wa mabuu ya mopane. Inashangaza. Chokoleti ni nzuri sana.
Vesela amepata wateja wa ndani na nje ya nchi wa bidhaa zake za mopane. Wadudu na minyoo wanapata umaarufu katika mataifa ya Magharibi. Katika jimbo la Limpopo alikokulia Vesela, mopane ni chakula kinachopendwa na wengi. Kinapikwa kwa mchuzi wa vitunguu na nyanya. Huku mahitaji ya mopane yakiongezeka tangu aanze ubia wake miezi 7 iliyopita, Vesela anapanga kupanua biashara yake. Kwa sasa anaajiri wanawake wa vijijini kukusanya mopane wakati wa msimu wa Disemba na Aprili. Maureen Medza, Mwanzo TV.